Habari gani mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa TV. GODBLESS EJ Lema ameamua kumjibu jaji mkuu wa Tanzania ambaye alisema kwamba watu hawawezi kuishi kwa maelekezo, lakini GODBLESS EJ Lema akaamua kumjibu. Tunafahamu kwamba kuna kesi ya uhaini ambayo inaendelea kati ya Tundu Antipas Lissu na upande wa Jamhuri, ambapo jaji amekuwa akikemea kwamba majaji wasiishi kwa kupokea maelekezo, lakini GODBLESS EJ Lema ameamua kumjibu na kuandika waraka mrefu kidogo katika mtandao wa Twitter na nukuu: "Haya maisha yanapita kwa kasi sana. Miaka 50 inakuja, takribani watu wote ulionao kwenye contact zako hautakuwa nao kabisa, na pengine wengi hawatakuwepo, na vitu kama magari na mali nyingine vilivyo tutafanya tuwe wakatili, vingi havitakuwepo. Hakuna atakayekumbuka, atakayekuwa na kumbukumbu sana zaidi, pengine wajukuu zetu, na wao hatuna uhakika. Kwa hiyo haya maisha tukiyatafakari sana, utagundua utajiri mkubwa unabaki kwenye upendo na huruma tu." Na akaendelea zaidi akasema hakuna kitu kina thamani kwa binadamu kama unyenyekevu na upendo. Thamani yetu ni kubwa kuliko kumiliki New York nzima, London. Tukijua hili, maisha hayatapoteza thamani, bali yataongeza thamani na kuombea kwa Mungu uishi nafasi yako ya sasa kwa matendo, vinginevyo ni ubatili tu. Hayo ni maneno ya GODBLESS EJ Lema ambaye amemwandikia jaji mkuu wa Tanzania. Lakini wa kwanza katika eneo la maoni hapa namuona anaitwa Chrome anasema tena ni ubatili mtupu na kujilisha upepo wala hakuna faida yoyote ya chini ya jua. Lakini SM anasema mbona wewe unashindwa kumuonesha upendo mchungaji Msigwa kila siku na mkejeli, sasa huo upendo unaohubiri wa nini? Lakini Hamisi R anasema mkiamka mnatafuta jambo, mnazua taharuki mtandaoni, haya mambo mlikuwa wapi siku zote? Lakini msema kweli anasema hayawezi kuwa kwa ajili ya msukumo kutoka kwa mtu mmoja. Lakini WM anasema hawawezi kuishi, ni ubatili tu, hakuna kingine hapo. Lakini Ngusa anasema huruma na upendo. Mwisho wa kunukuu maoni tofauti tofauti katika chapisho la mwanaharakati na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo GODBLESS EJ Lema. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Kutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye.